Mmoja nazungumza naye, mama mmoja. Una shida gani? Anasema mchungaji, kuna mwanamke mmoja ana uhusiano sana na mume wangu. Anaomba mume wangu amtafutie kazi, naye ana mume wake. Sasa ni mama nikamshaka mume wake au vipi? Naomba mchungaji nataka nikabidhi kwako. Hili jambo linahitaji maombi. Nikamwambia tuache wivu. Kwani wewe uko mtaani unakoishi hakuna mwanaume anayekuomba mama fulani nisaidie hata maji ya kunywa au nisaidie tu kama unajua bei ya matairi? Si maisha ya kawaida, watu huchanganyikana. Kwa hiyo unakuwa na mawazo mabaya. Kwa hiyo unakuwa na hisia mbaya. Kwa mtu akiongea na mume kwenye simu basi shetani ameingilia ndoa yangu. Kwa nini? Jambo lolote Biblia inasema ukitokea ubaya usitoe maamuzi ya upande mmoja. Mnasema negative. Sio hivyo tu, fikiri pia. Usitoe maamuzi ya upande mmoja tu. Maandiko yanasema kila jambo likitokea kwenu baya, tafakari kwanza kabla hujasema. Kwanza tafakari. Na ndio maana kila Jumapili nakuhubiri na nakufundisha.
Amba yawe, amba ya ile, amba yawe, amba yawe, amba yawe, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor. Niseme mamle, niseme mamle, niseme mamle, mamle ya Baba, mamle ya Yahweh, njoo kwangu.